Hakuna kama wewe Yesu. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Tuimbe wote sasa, wa kuabudiwa, wa kuabudiwa. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine,
Yetu, hebu tujikabidhi mbele za Bwana, tuombe rehema zake. Mungu atusamehe, Mungu atuhurumie na ukubali mahitaji yetu. Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, tuko mbele zako asubuhi hii ya leo. Yesu Mungu unayetupenda, yako mambo mengi ambayo hatujayatenda vizuri, yako mambo ambayo hatujafanya sawasawa na omba huruma zako Bwana, utusamehe Bwana, uturehemu katika juma zima Bwana, yawezekana tukayatenda ambayo hayakupendezi, miili yetu ikanajisika, tumenajisika kwa macho yetu, tukanajisika kwa masikio yetu, tukayasikia yasiyokupendeza, na macho yetu yakanajisika, roho zetu zikanajisika. Bwana, tunakuja mbele zako, hata pale ambapo tumeyatamka yasiyokupendeza, tunakuja mbele zako Bwana, utusamehe Bwana, uturehemu Mungu. Mbele ya kiti chako cha rehema Mfalme, tunajua uko msamaha, tunaomba utusamehe, tunaomba utuhurumie Bwana, tunaomba ututakase kwa damu yako ya thamani. Yesu mfalme wa ajabu, Yesu Mungu unayetujua, tuko mbele zako Bwana, kanisa zima tuko mbele zako Mfalme. Rehema zako zenye nguvu, rehema zako zenye uweza zikatufunike, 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 tukatembee katika rehema zako, tukatembee chini ya msamaha wako. Yesu, tunasema asante kwa sababu tunaamini ya kwamba umetusamehe, tunaamini ya kwamba umetuhurumia, tunaamini ya kwamba umetushika, tunaamini kwamba umetusikia. Bwana, utusamehe, samehe watu wako wote Bwana, samehe maisha yetu yote Mfalme. Baba, tunakushukuru, asante kwa rehema zako, asante kwa kutusamehe, asante kwa kutushika, asante kwa kutusikia, maana Bwana wewe ni Mungu wa rehema, Mfalme mwema mwenye uweza. Asante kwa sababu umetusamehe na tunasogea mbele zako Bwana, tunaomba utusikie, tunaomba ukubali mahitaji yetu, tunaomba ukubali shukrani zetu ambazo zinaenda kuwa manukato mbele zako Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunazo shukrani nyingi katika mambo mengi ambayo umetutendea, katika mambo mengi ambayo umekuwa pamoja na sisi. Umekuwa na sisi katika kipindi kirefu cha wiki nzima, umeturehemu Bwana, umetuhurumia Mfalme, lakini Bwana bado umetupa uzima na afya, na ndio maana Bwana tunakushukuru, ndio maana Bwana tunakutukuza. Ni wengi ambao Bwana hawajaweza kuifikia siku ya leo, lakini sisi ni nani Bwana? Sisi ni nani Mfalme, hata tukakutukuza wewe Mfalme? Sante Yesu kwa uzima, sante Yesu kwa huruma zako, sante Bwana kwa afya ambayo unaendelea kutukirimia Bwana. Baba tunakushukuru, Baba tunasema asante, Baba tunasema asante kwa sababu umetupa uzima na afya. Heshima na utukufu tunakurudishia wewe Yesu mfalme wa ajabu. Wako ndugu zetu ambao wamekushukuru Bwana kwa matendo makubwa ambayo umewatendea, kwa matendo makubwa ambayo umekuwa pamoja nao, tunaungana nao kukushukuru wewe, tunaungana.
Katika jina lako takatifu ninakushukuru Bwana kwa ajili ya matoleo haya ambayo wanao wamekutolea. Asante Baba kwa sababu umesema fedha na mali viko mikononi mwako. Tazama sasa Bwana, watoto wako wamekushukuru kwa matendo makubwa umeyafanya, kwa vile ambavyo umewapa Bwana, wamerudisha shukrani zao kwako. Kumbuka kila mmoja aliyekutolea sadaka hii Bwana, usimwache katika kazi zake, hata katika afya yake. E Mungu, mkumbuke kila mmoja mmoja, ukaibariki ikapate kibali mbele zako. Asante Baba kwa ajili ya sadaka zote hizi, sadaka ya kikumi, shukurani, pamoja na sadaka ya ujenzi, zote nazileta mbele zako Bwana, zikapate kibali kwa ajili ya utukufu wa kazi yako. Naomba nikushukuru katika jina la Yesu Bwana Mwokozi wetu, amen.
Amen. Basi niombe kanisa tusimame. Praise, karibu kutupatia wimbo wa kuabudu. Ni wakati ambapo tutakwenda kusikiliza neno la Mungu. Basi baada ya praise, baada ya kuabudu, tutamkaribisha mchungaji wetu Dr. Ngusa, ataomba Mungu na kumkaribisha mnenaji wetu siku ya leo. Karibu praise.
Haleluya. Unaweza ukanyosha mikono yako kuelekea Yerusalemu. Mungu tunapokwenda kumwabudu, tuna kiu na yeye asubuhi ya leo, tuna njaa na yeye asubuhi ya leo. Haleluya, haleluya.
Asante Bwana, tukaribie katika saa hii tena. Sema na kanisa lako Bwana, unapobariki wengine, kalibariki Yerusalemu katika saa hii tena. Yesu Mwana wa Mungu hai, tembelee kupitia neno lako Bwana. Unaposema Yerusalemu, sema na wale wanaofuatilia mitandao hii ya kijamii. Sema nao kwa kusudio lako kusema Watanzania, kusema watu wako katika Afrika yetu, bara letu la Afrika. Sema nasi Bwana, bariki mtumishi wako, asimamapo asimame na uwepo wako, na kila aliyeketi mbele ya madhabahu yako mpe utulivu na utayari wa kupokea kile ambacho Bwana anataka kusema nasi. Sema nasi Bwana, katika jina la Yesu. Amen. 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 Ni wakati mzuri tunakwenda kupata neno la Mungu kupitia mtumishi wake atakayetulisha siku ya leo ni mchungaji kiongozi Dr. Elias Shija hapa Yerusalemu, Tabora, Tanzania. Na hata wale wanaotufuatilia kwenye YouTube wakutane na ujumbe ambao tunaupokea siku ya leo. Karibu baba, na Mungu akubariki.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa kibali chake. Leo ni tarehe 3 mwezi wa 3 2024. Mungu ametupa neema ili tuendelee kumwabudu. Karibuni sana wageni wetu ambao wamejitambulisha. Joyce, baadaye kule mwishoni utapata nafasi. Joyce kutoka Kimahama utapata nafasi kule mwishoni, utaeleza juu ya kazi yetu ya maandiko. Karibu sana na wageni wengine wote ambao wamejitambulisha. Wengine wamekuta tumeshakaribisha wageni, lakini karibuni sana. Tunaendelea na somo letu la mabadiliko. Mwaka huu tulipoanza, Mungu alituelekeza katika somo hili la mabadiliko, mabadiliko katika nyanja mbalimbali, lakini mabadiliko chanya, na msingi wetu ni katika neno la Bwana. Jumapili iliyopita tulikuwa sehemu ya 6 ya mfululizo wa mafundisho haya ya mabadiliko, part 6. Leo tutaendelea na mabadiliko sehemu ya 7 sasa, part 7. Jumapili iliyopita tuliangalia mabadiliko ya kiuchumi kwa msingi wa kufanya kazi. Mabadiliko ya kiuchumi kwa msingi wa kufanya kazi. Na leo tutaendelea na kipengele kingine, lakini nieleze kidogo huo msingi wa kufanya kazi katika mabadiliko haya. Mungu alituongoza kuangalia mfano wa msingi wa kufanya kazi na kujiletea uchumi, kuboresha maisha hadi kutajirika kupitia Yakobo. Yakobo ni mjukuu wa Ibrahimu. Mungu wetu anaitwa wakati mwingine Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Kwa hiyo tulimwangalia Yakobo, na kwa sababu Yakobo ni uzao wa Ibrahimu, wakati mwingine watu wanachukulia tu kwamba kwa sababu Yakobo alikuwa ameahidiwa, yaani Ibrahimu katika uzao wake watabarikiwa. Kwa hiyo na somo la leo, mabadiliko ya kiuchumi kwa msingi wa kufanya kazi, mfano wa Yakobo. Yakobo mjukuu wa Ibrahimu, mtoto wa Isaka pamoja na kaka yake Esau. Kulitokea kamtafaruku kwenye familia kidogo, Yakobo akaondoka nyumbani, na hakuondoka vizuri. Aliondoka wamegombana kabisa na kaka yake Esau, na familia hiyo iko kwenye ahadi ya kubarikiwa, kufanywa kuwa mataifa. Wazazi wakamshauri Yakobo kwamba wewe ondoka, nenda mpaka Harani kwa mjomba wako Laban. Mama yake akaongeza na jambo jingine, licha tu ya kwamba huu ugomvi uondoke na hasira ya kaka yako itulie, ukikaa muda mrefu hasira itashuka, lakini kuna jambo jingine ukalifanya huko Yakobo. Ukifika huko tafuta na mke, maana walimwambia hivi, hatutaki uoe Kanaani kwa watu wa Kanaani, utafute mke huko kwa ndugu yako Laban. Wale mliokuwepo mnakumbuka nilitoa mfano mzuri sana kupitia Mnyema hapo, aliniazima fimbo yake. Biblia inasema hivi, ili kuelewa kwamba Mungu anaweza kubariki watu kutoka nothing, kutoka bila kitu chochote. Yakobo aliondoka nyumbani na nguo zake na fimbo, hakuwa hata na begi, na fimbo yake, akavuka Yordani. Yupo hivi hivi, mikono mitupu na fimbo tu, kijana na fimbo. Lakini ahadi ya Mungu itakubariki. Nilisema hivi, hatua ya kwanza ya kazi aliyoifanya mwanzo kabisa, CV, nikatumia neno curriculum vitae yake ikaanza kung'aa. Cha kwanza kabisa alipoingia Harani, Yakobo mikono mitupu na fimbo, akakutana na wachunga kondoo, makundi ya kondoo, na wako wanajiandaa kuwanywesha wale kondoo karibu na kisima, lakini muda haujafika. Baadaye akawauliza wale wachungaji wa kondoo, mnamfahamu mtu anaitwa Laban? Maana zamani hakuna simu, yaani ukifika kama hivi unafika Isebia unaanza kuuliza kwa mzee Masanja ni wapi hapo Isebia. Sasa watu walikuwa wana kijamii walikuwa wanatembeleana, huwezi kukaa mahali usijulikane. Kwa hiyo akauliza tu kwa Laban ni wapi, anauliza wachungaji pale, kaambia Laban tunamfahamu. Laban tunamfahamu. Unamtafuta tunamfahamu. Akafika pale Raheli, wakasalimiana na Yakobo. Baada ya kusalimiana, akajitambulisha, mimi ni Yakobo, ninatoka Kanaani, 1 2 3. Na binti naye akajitambulisha, wakagundua ya kwamba kumbe sasa Yakobo ameshafika. Na cha ajabu zaidi sasa, aliambiwa atatafuta mke wa kuoa. Kumbe huyu Raheli anayekuja kunywesha kondoo ndiye mke mtarajiwa, hakujua. Mwambie jirani yako, si baraka ya kwanza hii? Baraka ya kwanza hii, baraka ya kwanza hii. Yakobo akamwambia Raheli, Ninaweza nikakusaidia kuwanywesha hawa kondoo, maana ilikuwa lazima kuna jiwe linavingirishwa. Alikuwa anatafuta mtu wa kuvingirisha lile jiwe. Sasa Yakobo akajitolea, na hiyo ndio kazi ya kwanza Yakobo aliifanya akiwa nchi ya ugeni, kuvingirisha jiwe kwenye kisima, huyu binti aweze kunywesha wale wanyama. Akafanya hivyo, wakanywa wale wanyama. Najua wewe ni ndugu yangu, lakini sitaki nikufanyishe kazi bila mshahara. Nataka uniambie mshahara wako. Nataka uwe unachunga kondoo, lakini niambie nikulipeje. Anaambiwa nani? Anaambiwa Yakobo aliyeahidiwa baraka tele, lakini amefika hapo ni kama mikono mitupu, ana fimbo tu. Biblia inasema Yakobo akamwambia Labani, mimi ninaomba nifanye hiyo kazi, nichunge hao kondoo, mshahara wangu nipe mke, ndio mshahara wangu. Bwana asifiwe sana. Mke wa kufanyia kazi ya kuchunga kondoo ndiyo namtaka, nichunge kondoo. Na akaambiwa siku ngapi? Mnakumbuka siku ngapi? Miaka 7. Chunga kondoo kwa miaka 7, halafu utapata mke. Huo ndio mshahara umechagua. Biblia inasema kwa vile alivyokuwa amempenda sana Raheli, Yakobo akafanya ile kazi ya miaka 7 kama ya muda mfupi tu, akamaliza. Alipomaliza akamwambia mjomba wake, miaka 7 nimeifuta na nilikwambia mshahara wangu ni mke. Aliulizwa, unamtaka nani? Namtaka Raheli, yule aliyempokea kule akanyosha na wanyama. Unamtaka huyo eh? Ni Labani halikutaka kuanza kumwambia ule utamaduni wao. Mnakumbuka tulipita kwenye utamaduni, jiografia na utamaduni. Halikutaka kutoboa utamaduni wao, ikamwambia tu sawa, so nataka wewe sawa. Akamwambia sasa nimemaliza miaka 7, namuomba sasa Raheli nipe mke, shamaliza mimi mshahara. Hiyo ni kazi, si kazi? Hiyo ni mshahara, si mshahara? Hiyo ndiyo first appointment ya Yakobo mbarikiwa sana, mtarajiwa. Anaanza kufanya kazi kwa nguvu zake, kwa jasho lake, kwa kuchunga kondoo miaka 7, maana hana hela ya kulipa, lakini ana nguvu, ana afya, anaweza akafanya. Mzee Labani akamwambia sawa, tutafanya sherehe leo jioni, takufanyia kasherehe. Sasa sherehe za wakati ule, hata ukisoma ile 25 wale wanawali 10 wale watano wapumbavu, yani desturi ilikuwa ni ile ile, utamaduni. Harusi zinafanyika jioni jioni, ndio ilikuwa utamaduni, kajioni jioni. Kwa hiyo sherehe ikafanywa jioni jioni pale, ili Yakobo akabidhiwe nini? Mke. Sasa kumbe kagizagiza kameshaingia, ile anakabidhiwa mke kagizagiza, kumbe amebadilishiwa, hajapewa Raheli anayemtaka, amepewa Lea, dada mkubwa Lea ndiye sijui alikuwa amefunikwa manguo sijui mashela nini, gizagiza, akakabidhiwa. Ile asubuhi wanakwenda kuamka, wanatazamana sasa uso, amuone Lea wake na Lea muone Yakobo wake, kutazamana hivi, "Ii, wewe nani?" Namuuliza wewe nani? Kumbe ni Lea, sio Raheli, amebadilishiwa. Akarudi kwa Labani akamwambia, mbona umenidanganya? Kwani vipi? Si umenipa Lea badala ya Raheli? Kaambia hivi, kwetu haiendi hivyo, utamaduni wetu sio hivyo.
Angekuwa analipwa kwa mwezi,
Ni kazi. Tena wanataka kubeti tu, taki kufanya kazi. Jana niliongea na ndugu mmoja wa Dar es Salaam wanaofuatilia mafundisho haya ya mabadiliko. Yeye anafuatilia mpaka hii part 6 tuliyomaliza. Alinipigia jana. Akasema, mchungaji, mafundisho yako tunayafuatilia. Na juzi umegusia juu ya kubeti. Sisi huku Dar es Salaam ndio kwenyewe. Mpaka vijana wa shule ya msingi wanakaa kwenye mamashine wanabeti. Watu wazima hawataki kufanya kazi, wanakaa kwenye mamashine huko kwenye mavibanda kubeti. Tutazalisha kizazi cha namna gani cha watu wenye kubahatisha maisha badala ya msingi wa kufanya kazi ambao Mungu ameweka. Amesema atabariki kazi ya mikono yetu, sio kubeti. Kuna mtu mmoja alinipigia simu miaka iliyopita wa Sumbawanga. Naomba uniongoze pastor, nikuongozeje? Kubeti ni dhambi, si dhambi? Aliiweka namna hii. Na yeye akataka ninyoke tu moja, dhambi au si dhambi? Nikaifafanua vizuri bila kurukia tu dhambi au si dhambi. Nilipoifafanua vizuri kwenye simu, akasema naachana nayo huyo mchungaji. Jamaa kamaliza miaka mingine 7. 7 jumlisha 7 miaka mingapi? Jasho limemtoka. Akampata sasa kihalali aliyemtaka. Mekakaa kidogo, Mungu ameanza kumbariki sasa. Akamwambia Labani, naomba unipe ruhusa sasa niondoke nirudi nyumbani. Akamwambia usiondoke. Usiondoke kabisa. Umekuja hapa, nimebarikiwa, mifugo yangu imeongezeka, kila kitu kimebarikiwa. Usiondoke, niambie tena unataka mshahara kiasi gani, nitakulipa. Sasa wake anao sasa, nataka sasa mshahara wake kweli kweli. Sasa mshahara aliyoutaka uliokuwepo nakumbuka, akamwambia Labani, ninaomba wale mifugo wenye mabaka mabaka, marakaraka, mabaka mabaka, naomba tuwaweke kando, tuwachambue kondoo weusi wenye mabaka mabaka, maraka maraka, tuwaweke kando. Sasa mimi mshahara wangu ninachoomba ni kwamba tutenganishe tu, mimi nitaendelea kuchunga, lakini safari hii unipe mifugo wale wenye marakaraka meupe meusi meupe na waweke kando. Wakawachagua wote wenye marakaraka hao, wenye madoa madoa wakawaweka kando, na wale wasio na nani wakawaweka kando. Akasema hawa madoa madoa ni wa kwangu sasa, naendelea kuchunga sasa. Akaingia kazini mwanaume huyu aliyetabiriwa tabarikiwa, anafanya kazi miaka 7, anachoma na jua miaka 7, miaka 7 mingine baadaye anaomba kazi, anachunga wanyama kwa miaka 6. Ukisoma miaka 6 mingine yuko anachunga. Alichokifanya ambacho Mungu alifanya mabadiliko makubwa kwenye utajiri ambao alikuja akaupata, akamwambia baadaye Labani, akamwambia ninaomba tukubaliane. Makubaliano yetu ni kwamba kila mnyama atakayezaliwa na marakaraka na madoa madoa ni wa kwangu kwenye wanyama, atakayezaliwa hana madoa wa kwako. Alafu jamaa sasa akapata ufunuo, akachonga mafito akayaweka, akayachonga yale mafito. Unaweza kusoma mwenyewe pale, chonga yale mafito. Halafu wakati wa kunywa wale wanyama wakipelekwa kwenye maji, yale mafito yale yanatengeneza mabaka mabaka kwenye maji. Kila mnyama anapoangalia hivi, anapokunywa maji, wale majike wale anayaona yale madoa madoa kwenye maji. Biblia inasema wale wanyama kwa sababu ya yale madoa madoa wanayaona kwenye maji ya miti aliyotengeneza Yakobo, wakawa wanachukua mimba, madoa madoa yanatokea kwa wale watoto wanaobeba mimba. Kwa hiyo wanapozaliwa wanakuwa wa madoa madoa wengi, wa kwake wachache. Jamaa akatajirika kuliko bosi wake. Tumshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele.
Ukisoma wote walizaliwa ugenini, kuanzia Rubeni alizaliwa ugenini kule mpaka Yusufu wa mwisho alizaliwa ugenini. Watoto wa Yakobo hawakuzaliwa Kanaani, walizaliwa Harani akiwa ugenini. Niliwaambia Mungu anaweza kukubariki ugenini, anaweza kukubariki mahali ambapo hujazaliwa. Yakobo alibarikiwa ugenini Harani, alishuka akirudi Kanaani kwa Isaka. Jamani, tajiri wa mifugo na familia kubwa. Esau anampokea mdogo wake, anamuuliza, na hawa ni wakina nani? Anamwambia hawa ni watu ambao Mungu amenibariki. Niliondoka na fimbo peke yake, lakini nimerudi nikiwa nimejaa, kwa sababu ya siri ya kufanya kazi. Acha kubeti, fanya kazi. Muulize jirani yako, na wewe unajaribu kubeti beti? Beti tu kwa wakati wako, lakini na kazi fanya. Kubeti si ni bahati nasibu, ndio jina rahisi. Bahati nasibu, unaweka maisha yako kwa kubahatisha kwenye bahati nasibu. Kilichotokea Yakobo, kwa sababu ya msingi wa kufanya kazi, alirudi akiwa tajiri. Alipofika, kaka yake amempokea njiani, anamwambia nina zawadi kaka. Akajaribu kuikataa, akamlazimisha, akamwambia Mungu amenibariki sana sana kaka yangu, chukua na wewe kiasi. Akamgawia. Baadaye walitaka kuwasafiri pamoja. Yakobo akamwambia, unawaona hawa watu, kuna wanaonyonyesha, kuna mifugo midogo, ukitaka twende wote, hawa wanyama watakufa njiani, niache mimi, nitakuja pole pole. Imeandikwa, nitawapeleka hawa watu walionipa na hii mifugo pole pole, nitakuja. Umeshanipokea, tangulia na kuja. Jamaa amebarikiwa. Msingi kazi. Nasema msingi ni nini? Kazi. Tafuta kazi, hata kama ni ndogo, fanya. Sawa, una elimu na sasa ajira nazo hazipatikani, tafuta ajira kwa njia nyingine, fanya kazi. Niliwaambia kwamba mtasoma wenyewe. Kitu kingine kikubwa alichofanya Yakobo alipoingia Shekemu, alifikia kununua ardhi. Kanunua ardhi, ana mifugo mingi, familia kubwa, akapachesi ardhi. Nimekuwa nikizungumza, kuna watu wanakaa mjini hata kipande cha ardhi hana, ana familia, yeye ni kupanga muda wote. Wakati ukienda kidogo tu nje ya mji unaweza ukapata hata eka moja ya kwako na watoto wako na mke wako. Utaishi kwa kupanga mpaka lini? Na watoto unawatengeneza, future gani unatengeneza kwa watoto wako? Wanarithi nini watoto wako? Kama ndio mtindo ni kubeti, utawabetisha basi, watakuwa wakubeti kizazi chote kinatoka. Wangapi wananielewa? Kwa nia njema kabisa. Nalifundisha kanisa kwenye msingi ambao neno linasema ya kwamba nitabariki kazi ya mikono yenu. Mungu hajaahidi kubariki hewa, anabariki kile ambacho unakikamata kwa mikono yako au kwa akili yako, kwa ufahamu wako. Mungu ametupa akili, ametupa na miili yenye afya njema. Tafuta kazi, hata kama ni ndogo, hata kama unaiona ni ya chini, anza na hiyo, Mungu atakubariki. Kwa nini watu wengine wanajiingiza kwenye mambo mabaya, au mwanaume au mwanamke, kukaa bila kazi, pata depression, najiona sio wa thamani. Wengine wanaangukia sasa kwenye madawa, wengine wanaangukia kwenye mambo mabaya ya tamaa mbaya, maana hana cha kushika. Watakushikisha sasa, maana huna cha kushika, watakushikisha hata kitu kichafu. Fanya kazi. Uchumi unakuja kwa njia ya kufanya kazi. Mungu hata alipoweka Kuja baada ya anguko la dhambi peke yake. Hapana, hata kabla ya anguko la dhambi, Adamu na Hawa waliwekwa kwenye bustani wailime na kuitunza. Bwana asifiwe. Naonaje tukifunga ibada inatosha? Amen. Tunafunga. Mwambie jirani yako hilo lilikuwa somo la wiki iliyopita. La leo sasa. La leo sasa. Leo sitaisoma ile Yeremia 48:11 kwa kuwa mtiririko sasa umeshaeleweka. Naomba niwapeleke kwenye somo la leo. Part 7. Kichwa kinasema hivi: mabadiliko katika viwango vya kazi na utumishi kwa msingi wa uaminifu. Mabadiliko katika viwango vya kazi na utumishi kwa msingi wa uaminifu. Uaminifu kama msingi wa kufikia viwango. Uaminifu kama msingi wa kutajirika. Uaminifu kama msingi wa kupata fursa. Na tutaangalia Biblia kabisa inaweka bayana mabadiliko katika viwango vya kazi na utumishi kwa msingi wa uaminifu. Kuwa mwaminifu. Biblia katika Zaburi ya 117 mstari wa 2 inasema uaminifu wa Bwana ni wa milele. Mungu ni mwaminifu milele yote, ndio tabia yake. Na uaminifu ni tunda la Roho pia. Na katika Zaburi ya 100 na mstari wa 5 inasema na uaminifu wake ni wa vizazi na vizazi. Zaburi 100 na mstari wa 5. Na uaminifu wake ni wa vizazi na vizazi. Mungu ni mwaminifu vizazi vyote. Kinapita, yuko pale pale mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Na huo uaminifu ni tabia ya watoto, ni tabia yake, ni tabia yake kama mnatembea katika kusudi lake. Na Ufunuo 3 mstari wa 14 inasema Yesu ni shahidi mwaminifu. Inazungumza hivyo. Yesu ni shahidi mwaminifu. Naomba sasa tuanze hii safari. Mabadiliko katika viwango vya kazi na utumishi kwa msingi wa uaminifu. Maandiko yetu ya leo msingi wake ni kutoka kitabu cha Yoshua sura ya 2. Twende Yoshua sura ya 2. Watakatifu tuko pamoja? Haleluya, watakatifu wa Yerusalemu. Mnanibariki sana. Nimekuja kugundua kwamba kanisa la Yerusalemu mnapenda sana mafundisho. Nimegundua hivyo. Napenda sana neno. Napenda mafundisho sana. Na hii ni faraja kubwa kwangu na ni utukufu kwa Mungu wetu. Tutasoma Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 14. Tutaishia hapo kwanza, mengine nitawasimulia sasa. Tuko tayari? Watakatifu, tuko tayari kuianza safari? Yoshua ngapi? Sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa ngapi? 14. Tunaweka msingi hapa. Ninaanza kusoma. Biblia inasema Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza. Akawaambia, nendeni mkaitazame nchi hii na Yeriko. Akaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja, jina lake aliitwa nani? Rahabu. Wakalala huko. Mfalme wa Yeriko akaambiwa kusema, tazama, watu wawili wa wana wa Israeli wameingia humu leo usiku ili kuipeleleza nchi.
Mfalme wa Yeriko akatuma watu kwa Rahabu, akasema, watoe watu wale waliokuja kwako, walioingia ndani ya nyumba yako, maana wamekuja ili kuipeleleza nchi. Yule mwanamke akawatwaa wale watu wawili, akafanya nini? Akafanya nini? Nataka ikolea. Akafanya nini? Akawaficha. Lile neno ni kubwa sana, lilibadilisha historia ya mwanamke huyu. Akawaficha, akasema, naam, wale watu walikuja kwangu, lakini sikujua walikotoka. Ikawa kama wakati wa kufungwa lango la mji kulipokuwa giza, watu wale wakatoka, wala sijui walikokwenda. Wafuatieni upesi, maana mtawapata. Anawaeleza wale waliotumwa na mfalme. Mstari wa 6, lakini yeye alikuwa amewapandisha darini, akawaficha kwa mabua ya kitani aliyokuwa ameyatandika juu ya dari. Basi hao watu wakawafuatia kwa njia iendayo Yordani mpaka vivukoni, na mara wale watu waliowafuatia walipokwisha kutoka, wakalifunga lango, yaani lile lango waliokuwa wameingilia pale. 8 Tena kabla hawajalala akawaendea juu darini yule mwanamke akawaambia wale wanaume, sikiliza maneno ya huyu mwanamke, utamjua vizuri baadaye wale ambao hamfahamu mwanamke. Alibadilisha historia, lakini ufunguo ni uaminifu. Anasema mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii, anawaambia wale wapelelezi wa Israeli, na ya kuwa hofu imetuangukia, na yeye yumo mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wameyeyuka mbele yenu. Maana tumesikia jinsi Bwana alivyo yakausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri. Tena mambo hayo mliowatendea ufalme wawili wa Amori waliokuwa huko ng'ambo ya Yordani, yaani Sihoni na Ogu, mliwaangamiza kabisa. Anawasimulia yeye mwenyewe. Na mara tuliposikia hayo, mioyo yetu iliyeyuka, wala hakusalia ujasiri wowote katika mtu awaye yote kwa sababu yenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini. Hapo huyu kahaba anamkiri Mungu aliyeumba mbingu na nchi. 12. Basi sasa nawasihi niapieni kwa Bwana, kwa kuwa nimewatendea ihisani, ya kwamba ninyi nanyi mtaitendea hisani nyumba ya baba yangu. Tena nipeni alama ya kitu gani? Ndio na Biblia. Kamata hapo, kamata hapo, hapo. Nipeni alama ya uaminifu. Takizungumza hiki kitu ni cha ajabu sana, uaminifu. Kimejificha, lakini kinaweza kukunyanyua haraka sana. Uaminifu. Mungu ni mwaminifu, waliookoka ni waaminifu. Tusome mstari wa 13, ya kwamba mtawaponya hai baba yangu na mama yangu na ndugu zangu waume na wanawake na vitu vyote walivyo navyo, na kutuokoa roho zetu na kufa. Nizamu ya nani hiyo? Ilikuwa ya Rahabu. Anaongea, tuwasikilize wapelelezi sasa. Twende mstari wa 14. Wale wanaume wakamwambia, uhai wetu badala ya uhai wenu, ikiwa hamuitangazi habari ya shughuli yetu hii, yaani ile ya kupeleleza, kisha itakuwa wakati Bwana atakapotupa nchi hii, tutakutendea kwa hisani na nini, watu wa Mungu? Hapo hapo kamata Kirudi nyumbani. Agano la watu hawa linanibariki sana. Hatua ya kwanza aliyofanya, wakaribisha, halafu akawaficha darini ili watakapokuja kuwatafuta wasiwapate. Na huyu aliandaliwa na Mungu kabisa, huyu mwanamke sio Mwisraeli, ni Mkanaani, lakini ameandaliwa kabisa kwa makusudi ya Mungu. Kilichotokea, huyu mwanamke akafanya jambo la ajabu sana. Walipokuja akamwambia, ni kweli niliwaona walikuja, lakini kabla lango halijafungwa wakaondoka, na mimi sijui walikoelekea. Hebu tokeni mjaribu kuwafuatilia. Wanaondoka kwenda kuwafuata, lango huku likafungwa. Huyu mama kahaba ana wanaume hawa wawili wa Israeli wako juu ya dari ya nyumba yake. Unaipata hiyo picha? Wangapi unaipata hiyo picha? Ni ajabu sana, ya ajabu sana. Lakini huyu aliandaliwa kwa njia ya ajabu sana. Kumekaa kimya sasa, wale wanaume wa Israeli wakashtukia kishindo kwenye ngazi. Anawafuata huko huko yule mwanamke, anawafuata pale, anawaambia wale waliokuwa wanawafuatia wameshaondoka, lakini kuna jambo ambalo nataka nilifanye. Utasoma mwenyewe baadaye, nataka niende haraka. Kilichotokea, akawashauri, wakaongeana sasa hivi mkataba ya uaminifu. Tafadhali, tafadhali, mimi hapa nimehatarisha maisha yangu, sijatoboa siri, nimewaambia kwamba hampo. Nataka sasa mniambie, mtaniingizaje katika ukoo wa Israeli? Mtaniingizaje kwa Mungu wenu? Mimi na baba yangu na mama yangu na ndugu zangu, mniambie kwa neno la uaminifu. Neno nachotaka tu uaminifu. Alichokifanya akawaambia, sasa kwa sababu kumekuwa kimya, ninawatoa muondoke, lakini nitawapitishia dirishani. Nyumba ya yule mwanamke ilikuwa kwenye ukuta, kama vile kwenye ukuta wa jengo hapo, alafu nyumba imegota pale. Nyumba yake ilikuwa kwenye ukuta na dirisha moja liko upande wa nje ya ukuta. Akawaambia, ninawatoa hapa hapa polepole kwa njia ya kamba kwenye huu ukuta, mwangukie nje, halafu muondoke. Mkiondoka hapa muende milimani, mkakae siku 3 milimani. Mapatano hayo ya uaminifu. Nikiwashusha hapa na hii kamba, nendeni milimani mkakae siku 3 msiondoke. Akiwa na hesabu utamaduni wao ulivyo maeneo yale ya kwamba wakikitafuta kitu zikipita siku 3, maana yake wameshashindwa kuwapata wale watu, wanarejea mahali walikotoka. Mimi nimekulia Shinyanga, Mchungaji Ngusa, na kuna watu wengine ni wapo utamaduni wa Shinyanga kidogo unafanana na huu. Miaka ya nyuma, wakati tuko Shinyanga kule, ng'ombe walikuwa wanaibiwa sana, makundi ya ng'ombe yanaibiwa. Wakiibiwa kule Shinyanga, walikuwa wanaletwa Tabora kwenye minada miwili. Mnada wa kwanza wa Kakola, mnada mwingine Iborogero kule Nzega. Basi kama unaenda Ikulu kuna sehemu inaitwa Iborogero. Iborogero na Kakola ni minada ya miaka na miaka. Mimi bado nikiwa kijana mdogo nasikia Kakola na Iborogero. Kwa hiyo ng'ombe wakiibiwa Shinyanga watafuatilia kama siku 3, mwendo wanafuatilia, wakiwakosa wanapanda basi, wanaambiwa hivi, ninyi nendeni mpaka Kakola, pandeni basi mpaka Tabora, mkifika Tabora muende mpaka Kakola mkatulie. Baada ya siku 7, walikuwa wanahesabu siku 7, tawakamatia hapo hapo kwenye mnada wa Kakola. Kwa hiyo watu walikuwa wanatoka kule, wakishindwa tu kuwakamata, wanapanda basi, wanateremka hapa, wanaenda kungoja Kakola. Na walikuwa wanakamatwa kama panzi, maana jamaa amepanda basi pamoja na ndugu zake, wao wanabana tu kwenye mnada, wanashitukia kundi la ng'ombe linaletwa na watu wanaswali, wanaona ng'ombe zetu hawa, ng'ombe zetu zile pale.
Walikuwa wanakamatwa kama panzi, wanajifanya kama wateja, wanaweka watu pia kwamba ikishafika yule wale ndio ng'ombe tulikuwa tunawatafuta wale, wanakuja wale. Sasa wewe utaenda kuulizia bei na wewe utaenda, wanawapanga tu watu. Yaani walikuwa wanakamatwa kirahisi kama panzi tu, nakamatwa. Sasa huyu mama akamwambia siku 3 baada ya hapo mnaweza kuendelea. Wakaenda mlimani siku 3 wakasubiria. Kipengele ninachokizungumzia hapa, nisikilize mtu wa Yerusalemu na yeyote anayenisikiliza, uaminifu unavyoweza kumpandisha mtu. Baada ya hapo wale watu wakarudi, wamechoka, hawajawapata. Na wale watu sasa wapelelezi wawili wakarudi kwa Joshua aliyewatuma mwana wa Nuni, akamwambia mzee, yaani kwa habari ya hiyo nchi tumeshaiteka. Maana Rahabu ametueleza kila kitu, walishayeyuka, hakuna mtu hata mmoja jasiri kule, ni kwenda kuingia Yeriko na kukamata. Lakini hii mzee, tumetunziana siri na yule mama. Yule mama amesema hivi, tutakapokuwa tumerudi sasa, nije kwenye kipengele hicho, tutakapokuwa tumerudi, tumeondoka, yule mama tumemwambia afunge kamba nyekundu kwenye dirisha lake. Hayo ndio alikuwa maelezo ya wale wapelelezi. Wale wapelelezi wakati wamewashusha, akamwambia sasa sisi hatutaki hatia ya damu tutakaporudi, funga hii kamba nyekundu kwenye dirisha lako, na sisi tukienda kwa Israeli tutawaambia mkiona kamba nyekundu inaning'inia kwenye nyumba msiiguse, ile ni ya Rahabu na familia yake. Israeli wakaondoka wanakwenda kuvamia. Huwa tunasoma Yeriko ilizungukwa, baadaye ndio wakapiga la mgambo ikaanguka. Lakini kabla ya hapo huwa tunamsahau huyu mwanamke mwaminifu, mwanamke mwaminifu akafunga ile kamba pale nyekundu. Israeli walipokuja kuingia kuvamia sasa na kuangusha ukuta wa Yeriko, kamba ile iko inaning'inia, na aliambiwa kusanya baba na mama. Kwa hiyo familia yote ya Rahabu ilihamia nyumbani kwake na ile kamba inaning'inia. Israeli wakafanya kazi yao yote ya kuangamiza, teketeza, teketeza, haribu kila kitu kwa ahadi ya Bwana ili waingie katika ile nchi ikiwa safi, haribu kila kitu, lakini kamba ile nyekundu inaning'inia pale, haikuguswa. Wangapi mmenipata? Wangapi? Haikuguswa. Kwa nini? Uaminifu. Agano la uaminifu. Haikuguswa. Kuguswa kwa sababu ya agano. Nini kilitokea? Nini kilitokea? Matokeo yalikuwa ni haya ya uaminifu. Kwanza kabisa, Rahabu hakutoa siri ya wapelelezi. Hilo ndio jambo la kwanza la kunoti katika matokeo ya mapatano ya ule uaminifu. Rahabu hakutoa siri ya wapelelezi. Jambo la pili, alifunga kamba nyekundu katika dirisha walilotelemkia wapelelezi. Ilikuwa kwenye maagano ya uaminifu, hakuvunja hata kidogo. Jambo la tatu, aliwakusanya baba na mama na ndugu wengine katika nyumba. Akafanya hivyo kama alivyoambiwa, ili watakapokuja wale wapelelezi pamoja na Israeli, sasa wanapiga wanaangusha Yeriko na kila kitu, wao wawe salama. Jambo la nne la ajabu kabisa, Rahabu akapokelewa katika Israeli na kuwa sehemu ya taifa hili. Ninaomba fungua Yakobo, waraka wa Yakobo, kuonyesha kitu pale kuhusu Rahabu ambacho kilimfanya apokelewe. Twende pamoja na pale.
Kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake, si kwa imani peke yake. Anahesabiwa haki kwa matendo yake na kwa imani yake. Sasa mstari wa 25 ndio unamtaja sasa Rahabu. Vivyo hivyo na Rahabu yule kahaba naye, je, hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipowakaribisha wajumbe akawatoa nje kwa njia nyingine? Kama mtu atakuuliza kuhusu Rahabu, alipataje kibali cha kuingizwa katika taifa la Mungu? Ni huu mstari. Matendo yake aliyoyatenda na kule kumkiri Mungu wa mbingu na nchi, akiwaelezea wale wapelelezi, yalimfanya apokelewe. Ni kama mtu aliyekuwa anamkiri Mungu wa Israeli. Kwa matendo yake huyu mama alipokelewa katika familia. Nitawaonyesha baadaye kitu kikubwa ambacho kilitokea. Kabla ya hapo, rudi nyuma tu kidogo, Waebrania 11. Waebrania 11 mstari wa 31. Haleluya watakatifu, haleluya watakatifu. Waebrania 11 mstari wa 31 unasema hivi: kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa njia gani? Kwa amani. Kwa imani hakuangamia pamoja na walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani. Na amani hiyo ilifungwa kwenye kitu uaminifu. Mkija msiniache, nimewatendea hivi, mnikumbuke. Akakusanya familia yake. Kitu kikubwa ninachotaka kukitaja sasa kilichotokea katika viwango vya kazi au utumishi kutokana na uaminifu wake ni hiki ambacho kiko kwenye Yoshua sura ya 6. Twende sasa Yoshua sura ya 6 pale. Kitu kikubwa kilitokea. Yoshua sura ile ya 6 mstari wa 17. Mstari wa 17. Kuna kitu cha pekee hapo. Hapo sasa kazi ya kupiga Yeriko inafanyika na kelele hapo zimepigwa, ule mstari wa 17. Wa 16. Ule wa 17 sasa, sikiliza hapo. Yoshua 6:17. Na mji huu utakuwa wakfu kwa Bwana, anawaambia Yoshua, mji wenyewe na vitu vyote vilivyomo. Angalia sasa maneno yanayofuata. Isipokuwa Rahabu yule kahaba ataishi, yeye na watu wote walio pamoja naye nyumbani, kwa sababu aliwaficha hao wapelelezi tulio wachukua. Nyumba ile ilikuwa reserved kwa sababu ya patano la uaminifu. Kwa sababu ya patano la uaminifu haikuangamizwa. Mkanaani huyu hakuangamizwa. Tutakwenda kuangalia kilitokea kama kilichotokea kwa Ruth, na utashangaa huyu Rahabu, watu wengine huwa wanamuona na Rahabu yule kahaba. Ukisoma, tutasoma baadaye kwenye ile orodha ya ukoo wa Yesu, na Rahabu yupo huyu mama. Watu wanajiuliza ameokokaje huyu? Na anaonekana huyu alikuwa kahaba, anaingia kwenye ukoo wa Yesu Kristo kama vile Ruth alivyoingia Moabu kwenye ukoo wa Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya.
Hebu tusome mstari wa 22. Mstari wa 22 hapo chini anasema hivi: naye Yoshua akawaambia wale wanaume wawili walioipeleleza nchi, ingieni katika nyumba ya yule kahaba, mkamtoe huyo mwanamke mwenyewe na vitu vyote alivyo navyo, kama mlivyomwapia. Kama mlivyofanya nini? Mwapia. Lile agano lile la uaminifu, wale wapelelezi wanaambiwa na Yoshua mwenyewe, nendeni sasa mkaingie. Asingeweza kutoka yeye mwenyewe, anatolewa kwenye nyumba ile kwa heshima ya ajabu, kwa sababu ya uaminifu wake. Yaani wale wapelelezi wana maana wasingeweza kubeba vitu vyote, lakini wanaingia, wanawaambia wale watu wengine, yule mama aliyefanya ile kazi ndio huyu, na hawa ndio wazazi wake, bebeni vitu vyake. Huyu anahamia sasa kwenye kambi ya Waebrania. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Huyu anahamia kwenye kambi ya utakatifu. Huyu alitunza uaminifu, anahamia kwa wana wa Mungu. Alihamishwa, alihamishwa uaminifu. Wengine itawapa shida kidogo kukiona hiki kitu ni kikubwa sana ninachokizungumza. Huyu mtu wa mataifa anabebwa, Yeriko imeangushwa, wengine wote wameangushwa, wameteketezwa, amebaki yeye na nyumba yake. Na sio tu anabaki, anahamishwa kutoka kundi la maadui, anaingizwa katika familia ya watoto wa Mungu, anaingizwa katika familia ya Waisraeli. Hebu tusome ile mistari inayofuata, utafurahia. Wewe unayependa neno la Mungu utafurahia. Nzuri sana, nzuri sana. Ule mstari wa 23 tutasoma kuteremka. Basi wale vijana wapelelezi wakaingia, wakamtoa Rahabu na baba yake na mama yake na ndugu zake na vitu vyote walivyokuwa navyo, wakawatoa na jamaa zake wote pia, wakawaweka nje ya matuo ya watu gani? Matuo ya watu gani? Haleluya. Samuel, hebu njoo ili nikoleze somo langu. Tumchukue Samuel. Samuel nilienda naye Dodoma juzi, nilikuwa na huduma nzuri sana. Samuel tunachukua sasa, yeye ndio na familia ile Mkanaani, lakini ameweka agano la uaminifu, anapanda cheo, yaani viwango vya huyu Samueli sasa hivi sio vya kawaida. Familia hiyo ya Waisraeli haikumuhusu kabisa kabla ya lile agano la uaminifu, lakini kwa sababu amefanya agano la uaminifu, anahamishwa kutoka taifa adui na Mungu, anahamishiwa kwa weha kwenye familia ya Mungu. Ongeza makofi kwa Yesu. Yuko kwa weha kwenye familia ya Waisraeli na vitu vyake na kila kitu. Huyu huwezi kumpata tena. Huyu ana agano sasa, yuko kwenye agano pamoja na Waisraeli. Alikuwa mtu wa mataifa, lakini kwa agano la uaminifu aliyoutunza mbele za Mungu, sasa amehamishwa, amepelekwa kwa watoto wa ahadi wenye kurithi ile ahadi ya Ibrahimu. Wangapi wamenipata? Asante Samuel, wewe tayari wawe hapo. Kwa hiyo mstari wa 24, kisha wakauteketeza mji kwa moto na vitu vyote. Wakati hivi vinafanyika, Rahabu na familia yake wako katikati ya Israeli walivyokuwa ndani yake, bali fedha na dhahabu na vyombo vya shaba na vya chuma wakavitia katika hazina ya nyumba ya Bwana. Lakini 25, lakini Yoshua akamhifadhi Rahabu yule kahaba na watu wa nyumba ya baba yake, Na vitu vyote alivyokuwa navyo, naye akakaa kati ya Israeli. Hata lini? Mlio na Biblia, hata lini? Kwa sababu aliwaficha wale wajumbe aliowatuma Yoshua ili kupeleleza mji wa Yeriko. Wengine ukisema anakaa kati ya Israeli mpaka leo hawaelewi kabisa. Hebu twende Mathayo sura ya kwanza. Uaminifu, uaminifu. Injili ya Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza, halafu tutaruka tutasoma tu kuanzia wa pili mpaka wa tano hapo mpaka wa sita. Biblia inasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa nani? Wengine hawajafika hapo, narudia tena. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa nani? Isaka akamzaa nani? Yakobo akamzaa nani? Na ndugu zake, si ndio? Mstari wa tatu, Yuda akamzaa nani? Na nani? Na Zera. Kwa nani? Kwa Tamari. Peresi akamzaa Esromu. Esromu akamzaa nani? Aramu akamzaa nani? Aminadabu. Aminadabu akamzaa nani? Twende polepole sasa. Nashon akamzaa nani? Salmoni. Piga breki. Huyu Salmoni ni jina la kike la kiume? Wengine hawawezi kuelewa kuchanganya. Salmoni ni jina la kike la kiume? Mwanaume. Sikiliza sasa. Salmoni, twende polepole. Salmoni akamzaa nani? Kwa nani? Shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Salmoni wa Israeli, huyu mama ameshakuwa Mwisraeli, amehesabiwa haki kama tulivyosoma hapo, akachumbiwa na mtu anaitwa Salmoni. Kuifuatilia Biblia ni nzuri sana, ni tamu sana. Na huyu ni Mkanaani kama vile Ruthi alivyo Moabu. Salmoni akamwoa Rahabu, aligeukaga. Usibaki unafikiri Rahabu kwamba alishageuka katikati ya Waisraeli, yuko kwenye kambi ya Waisraeli, akachumbiwa, akaolewa na Salmoni. Salmoni akamzaa nani sasa? Boaz, si ndio? Boazi naye ndiyo huyo alikuja akamwoa Ruthu Moabu, akamzaa nani hapo katikati? Obedi. Jamani, twende pamoja. Akamzaa nani? Obedi. Obedi ndio alimzaa nani? Yese ndio baba yake na nani jamani? Na Daudi. Na Yesu ndio akatokea kwenye ukoo. Hebu ongeza makofi makubwa sana kwa Yesu. Nilipokuwa nasoma na kutafakari, nikasema tutakuwa wanafunzi wa neno la Mungu mpaka maisha yetu yote yanaisha. Sijui unakiona hiki kitu kikubwa kimeshiba kwenye neno uaminifu peke yake, kwa mwanamke ambaye hatakuwa Mwisraeli, lakini kwa agano la uaminifu akafanya vile vile alivyoelekezwa, unajikuta huyu mwanamke Rahabu yuko kwenye ukoo wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ameinuliwa hajainuliwa? Ameinuliwa hajainuliwa? Tena viwango vya juu kabisa. Ongeza makofi kwa Yesu. Nataka nishuke sasa. Tulikuwa kwenye neno na ilikuwa juu kweli kweli. Najua wengine walikuwa wananitafuta juu juu huko. Sasa nataka kushuka. Nashuka hivi. Uaminifu utakufanya uaminiwe na Mungu na watu, na hivyo kukufungulia fursa mbalimbali za mafanikio.
Uaminifu utakufanya uaminiwe na Mungu na watu, na hivyo kukufungulia fursa mbalimbali za mafanikio. Ngoja niwape mfano mmoja, labda itakuwa miwili. Mfano wa kwanza, kuna ndugu mmoja aliajiriwa, yeye ni darasa la saba kabisa, darasa la saba. Na kwenye hiyo safu na wa darasa na madarasa ya form 4 na kuendelea, na wenyewe wao, na walikuwa wanafanya kazi chini ya wamishonari wa Kiswedish. Sasa huyu jamaa wa darasa la saba huyu alikuwa mnyenyekevu, halafu mwaminifu, elimu chini, lakini uaminifu namba moja kuliko hawa wenye form 4 na form 6 wajanja wajanja. Lakini huyu hata bosi akiacha fedha za cheki kwenye meza, na yeye yupo atazikuta. Lakini wengine akifanya tu kamtego hivi akaacha chenji kwenye meza akaondoka, watakuja waseme na mimi sikujua, sijui maana bosi ulipoondoka mimi sijui aliyeingia huko. Yaani alikuwa anawateka kwa vitu vidogo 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 vidogo. Sikiliza, sikiliza. Uaminifu wa huyu bwana mpaka ulimfanya akawa rafiki wa bosi. Zikaanza kutokea safari za kwenda nje ya nchi, wenye form 4 wanaachwa, wenye form 6 wanaachwa. Jamaa wa darasa la saba mwaminifu alitembea na bosi mpaka nchi za nje, mpaka hata kusema hili nalo nakaa linajipendekeza. Sio kujipendekeza, mwaminifu. Ngoja yale mema ya nchi. Safari moja akaondoka na mishonari kwenye gari lake, wakatinga Nairobi. Na enzi zile ukienda Nairobi kama umefika mbinguni. Ukisikia Nairobi miaka hii, siku hizi watu wanaenda tu kama vile Kariakoo hapo na siku zile zilizopita useme nilikuwa Nairobi, watageuka wote wakutazama nilikuwa Nairobi. Akatoka tena kule anaenda na bosi akamchukua tena akawa anatembea. Wakaanza kujiuliza kwa nini huyu, labda huyu jamaa anajipendekeza, kumbe ni mwaminifu. Mmenipata? Unataka kupanda viwango? Shuka uwe mwaminifu, uaminifu, utakabidhiwa hazina zingine ambazo hujawahi. Niwape mfano mwingine. Miaka iliyopita wamishonari fulani, sasa walikuwa wananifahamu, akasema tunahitaji mtu mmoja, kulikuwa na ajira ya nafasi ya mtu huyu mmoja au mwanaume, lakini wanamhitaji mahali fulani kwenye kituo fulani. Wakaniambia, Shija, tutafutie, wewe unawajua. Nikatafuta watu watatu, mmoja wa form 4 na wote wa kanisa letu, mmoja wa form 4, wawili wa form 6. Nikawapata, nikamwambia nimepata watatu. Akaniambia hivi, nichagulie sasa katika hao watatu. Nikamwambia hivi, wale wawili wale wa kidato cha sita wale elimu yao iko juu kuliko huyu wa form 4, lakini nikawa mwaminifu na mimi nikasema, ila siwafahamu sana kwa eneo la uaminifu, siwafahamu, lakini huyu wa form 4 huyu yule namfahamu, nimekuwa naye na nimepita hata kumlea huyu, namwamini 100% ni mwaminifu. Yule mzungu akaniambia, achana na hao wa kidato cha sita ambao huna habari zao, nataka huyo wa kidato cha nne ambaye ni mwaminifu, tutamwendeleza. Mshangilie Yesu kwa makofi mazuri. Jamaa akasikia anamwambia kuna kazi mahali fulani, akaniuliza kuna interview? Hakuna usajili, tumeshamalizana, kwa hiyo ni kufika kuanza kazi. Kweli ila nikamwambia kitu kimoja, nimetoa recommendation yangu na wale watu wananiamini, usiniangushe, usinichafulie jina langu. Walikuwepo watu wengine wana elimu kuliko wewe, lakini kwa sababu ni mwaminifu kafanya kazi. Alienda akafikia kuajiriwa. Nini? Uaminifu. Hivi kwa sababu mafundisho haya Yanatutoa mahali fulani yanatupeleka mahali fulani. Na nikizungumza hapa sina maana ya kwamba mimi nimefika, yani nina asilimia zote, lakini najitahidi kwa neema ya Mungu, najitahidi. Ukitaka upenye mpaka juu uaminike, utafika mahali pa juu, takana watu, takana watu wenye heshima kwa sababu ya kuaminika. Utaona bosi anachukua mtu ambaye hamkutarajia, lakini ndio yule anayebeba mkoba wake, yuko huko mwaminifu, mnyenyekevu, anabeba na mkoba wake. Lakini wale wenye kiburi, utatembea na bosi msanga, umejaa kiburi. Uaminifu ni bidhaa ya ajabu sana. Katika ibada ya leo ninapomalizia, ninatamani sana Mungu atupandishe viwango vyetu vya uaminifu ili fursa ambazo Mungu ameziandaa kwa maisha yetu za kiroho na za kimwili tuweze kuzipata. Fursa zingine hatuzipati kwa sababu uaminifu umepungua. Uaminifu tunahitaji kuongeza. Uaminike, uaminiwe, uweze kufika mbali. Niwakumbushe napomalizia, tarehe za mwisho wa mwezi wa tatu, mwezi huu tumekubaliana nini? Tumekubaliana nini? Tumekubaliana harambee na changizo. Unahitajika uaminifu, na huu uaminifu niseme ndio umetufikisha hapa, angalau tulipofika hapa, kwa sababu na wapendwa wetu wakasema mimi ninatangulia, ninawapa hivi, halafu na mimi mtanifuata. Wa Mungu, ule wimbo wa kuabudu unaotaja uaminifu wa Mungu. Pugutu, chukua huo wimbo. Uaminifu. Natamani Mungu aniongeze kwa uaminifu katika maeneo yote, sio eneo moja. Mwaminifu anaaminika na anaweza kufika mbali sana. Kila mmoja azungumze na Yesu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno lako la uzima. Asante kwa kututembeza katika neno lako juu ya Rahabu na wale wapelelezi wawili wa Israeli waliofanya mapatano ya uaminifu kwa jambo kubwa ambalo lilipelekea mambo makubwa kutokea. Kwanza, Yeriko iliangushwa kwa sababu uaminifu wa Rahabu Uliwasaidia Waisraeli kupata mbinu sahihi za kuiangusha Yeriko. Bila uaminifu wake Yeriko isingeanguka. Na familia yake kupewa uhamisho kutoka mataifa kuingia taifa la ahadi ya Mungu wa mbinguni. Hakika Bwana, uaminifu wako ulio wa milele na milele tunauhitaji. Tunauhitaji uaminifu wako ambao ni tunda la Roho vile vile. Tunauhitaji uaminifu wako ndani ya maisha yetu, mtu mmoja mmoja, na kama kanisa lako, maana kwa uaminifu huo Yesu utafanya mambo makubwa kwetu binafsi, lakini kwa kanisa lako pia. Tusaidie kuwa uaminifu katika maeneo mbalimbali ya maisha yetu. Uaminifu kwa wanandoa, uaminifu kwenye biashara, uaminifu kwenye kazi, uaminifu kwenye majukumu mbalimbali. Ikiwa watu wanatuona ama hawatuoni, lakini kwa uaminifu. Uaminifu katika maisha ya kiroho, kuachana na mambo ya siri na dhambi za siri zinazofanywa katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Saidia kanisa lako, saidia mwili wako ambao ni kanisa lako kutembea katika uaminifu, ili baraka ulizoziandaa, ili fursa ulizoziandaa kwa kila mmoja uziachilie, maana unawekeza kwa uaminifu. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu, na huo uaminifu utaachilia kwa Roho wako Mtakatifu zaidi na zaidi ndani ya maisha yetu, ili utupeleke kwenye viwango vya juu hata katika utumishi, kwa kadri ulivyokusudia kutupeleka kwa makusudi yako. Ninakushukuru nikisema asante katika jina lako Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu, tunaomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Mpe Yesu sifa ya shangwe na makofi. Asante sana praise. Asante sana praise.